Bana, hapa niko na mwandaaji wa tuzo za Eagle Entertainment ambaye anaitwa Hassan Kuku, ndo ameweza kuhusika na mchakato mzima kabisa wa kupata nomination, lakini pia watu ambao wameshindana mpaka leo tamati tumepata mshindi. Brother, mambo vipi?
Mambo poa, kwema sana.
Kwema. Kwanza hongera kwa kuanzia mchakato mpaka hatua uliofikia.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Msukumo wa ndani wa wewe kuandaa hii event, kwa sababu tumeambiwa ni mwaka wa 4 umekuwa ukifanya hiki kitu, unatokana na nini?
Ni uvumilivu, nidhamu na uthubutu ndio vitu ambavyo vinatufanya tuwe imara mpaka sasa.
Umeonekana kuwa na uthubutu kwa vitu vingi sana. Unaweza ukatuambia changamoto ambayo ilikuwa inakupa mashaka wakati unafikiria kuziandaa hizi tuzo?
Changamoto ya kwanza kubwa ni budget. Hii kazi inahitaji kuwa na budget kubwa. Sasa na budget inatoka wapi? Ili ufanikiwe ni mpaka upate support kubwa kutoka kwenye makampuni, taasisi na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana kipindi ambacho nafikiria kuanza project kama hii, ndio nilikuwa naifikiria sana kwamba nitawezaje, lakini nikasema ni lazima nijaribu.
Kuna mifumo miwili maarufu duniani jinsi ya kupata washindi. Mmoja kuna academy ambao wanakaa wanachagua, lakini kuna ya kupiga kura. Ni mfumo upi ambao umeutumia na kwa nini kwenye tuzo zako?
Mfumo ambao tumeutumia sisi kwa mwaka huu, tumetumia mfumo wa judges. Kila category ilikuwa na watu wake wa kufanya ile kazi. Wasanii walikuwa na watu ambao wanahusika na mambo ya mziki kama ni wasanii wa mziki. Watu wa filamu walikuwa na watu wanaohusika na mambo ya filamu. Hivyo waandishi wa habari kulikuwa na jopo la wahariri wa vyombo vya habari ndio walikuwa wanahusika na zile kazi za waandishi wa habari. Hivyo yani tulikuwa tunafanya hivyo. Hawa wajasiriamali, watu wa maendeleo ya jamii wamehusika sana.
Utofauti wa tuzo za mwaka huu na miaka ya nyuma ni nini?
Tofauti kubwa ni kwamba hizi zimekuwa kubwa kuliko miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma ilikuwa tunafanya kiwilaya, tukaja kimkoa, this time tumefanya kwa kanda ya Ziwa. Hilo tu ni ukubwa tosha. Kwa maana hiyo ukubwa unakuja kwenye ukubwa wa tukio lenyewe. Tulikuwa tunafanya kwa mkoa, kwa maana ya mkoa wa Mwanza, lakini this time tunafanya kwa mikoa 6. Ni jambo kubwa sana la kujivunia.
Hela yako inarudije? Kwa sababu kuna issue ya bajeti hapo kwenye kuandaa tuzo. Baada ya kuwa umetoa, hela yako inarudi vipi?
Ili tupate faida kwenye shughuli kama hizi ni mpaka tupate makampuni ambayo yatakuja kuwekeza kwenye shughuli kama hii. Lakini kwa sasa, kwa sababu ndio tunajitafuta, tunatumia pesa zetu na nini, inakuwa ni ina kazi ngumu sana kutengeneza faida, kwa sababu gharama za uendeshaji ni kubwa kuliko ritani ambayo unaenda kuipata. Ila kwa sababu tunataka kuisogeza hii issue mbele, inatulazimu tu tufanye, kwa sababu hata tusipofanya bado hii jamii ambayo inatutegemea itakosa kitu chenye thamani ambacho kinafanyika leo.
Level ya kiwango cha burudani kwa kanda ya Ziwa ambapo ipo inakufurahisha ama bado kuna kitu kina miss?
Binafsi kwa kanda ya Ziwa tumepiga hatua sana, lakini shida ambayo naiona kwa kanda ya Ziwa, bado hatujajua thamani yetu. Wasanii bado hawajajua wanahitaji nini, kwa sababu mziki sasa ni competition. Mziki una changamoto kubwa. Sasa inategemea unafanya nini ili ukashindane na nani. Ukifeli kwenye kutambua thamani yako, kutambua unachokifanya, unaweza ukajikuta una nyimbo hata 200 lakini hazifanyi vizuri na hazifiki popote na hazikuongezei chochote. Lakini ukitambua thamani yako na ukajua unachokifanya, ni rahisi kusogea. Lakini pia kubwa, watu wa Mwanza wanatakiwa wafanye kazi kwa umoja, wafanye kazi kwa ushirikiano. Lakini tunakuwa tunavutana kwa vitu vidogo vidogo sana, hatusapotiani, hatushirikiani. Sasa wakati mwingine ndio inasababisha kurudisha nini? Kurudisha hiyo imani kwa mashabiki kuhusiana na watu wetu wa sanaa yetu ya Mwanza.
Malengo yako yametimia kwa asilimia ngapi kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa unatamani?
Malengo yangu mimi yametimia kwa 60%.
Cha mwisho cha kuongea na watu ambao wanakutazama saa hizi.
Kubwa kabisa niombe nyinyi waandishi wa habari mtusaidie tuweze kupata sponsor wengi, makampuni aje kuwekeza na mieleze watapata nini baada ya kuwekeza katika shughuli kama hii, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona Nyinyi wenyewe mnaona uhitaji wa hivi vitu kwa jamii. Kwa hiyo nyinyi mnaweza kuwa mabalozi kutusaidia kwa hao wenye hela ili kuja kuwekeza kwenye project yetu.